Hey, dear Kenyans, this is Mwalimu Amunga Hanyalabandu. Yeah, the Utumishi incident is not an isolated case in what's happening in this country. Now, for those who are not aware, I want to reveal and expose this to you that what happened at Utumishi Girls Academy was actually an assault, or it was a war between girls who are lesbians who are revenging on other girls who had rejected them. There is a demon called homosexuality in our Kenyan schools. And I have nothing to hide to tell you this. So if you're a parent and you have a child in any of the boarding schools in this country, I want to tell you the truth of the matter is this. We are having a demon called homosexuality in our schools. I want to give a very good example of a school right now in Siaya. Ambira Boys High School was closed down 3 weeks ago. And for parents who may not know and Kenyans who may not know, the boys who had come in the school in grade 10 rioted against what they said inappropriate advances from the older boys. So grade 10, these are girls, boys who had just come from a junior school just the other day, were being seduced by the bigger boys at Ambira High School. They rioted and they were pushed out of the school by the older boys. Actually, the boys slept out for a whole night because the war started in the dorms at night. These issues are normally being played down. Let me tell you why. Many schools fear revealing the issue of homosexuality because they think it will spoil the name of the school. So these are things that are going on in our schools, and I want parents to be alert. Homosexuality is the demon operating in our schools. The banning of Utumishi Girls, their strike at Ambira Boys are all as a result of homosexuality in our schools. Amunga Hanyalabandu.
Sisi kama wazazi tunapolea watoto, some of behaviors zenye hawa watoto wana turn out kukuwa nazo, we as parents, we are responsible. I'll make you understand. Unapolea mtoto wako, make sure umelea mtoto ambaye haumulei ni kama ako kwa dunia yake mwenyewe. Lea mtoto ambaye unamwonyesha that one day you are going to interact with people, you are going to need people. There are some days mimi sitakuwa kwa life yako, there are some days you have to do this life alone. Lea mtoto ambaye anajua venye life iko. Again, hawa watoto wamechoma wenzao juu ya ushoga, ulesbian. This thing first nitalaumu serikali because wao ndo walilaumu this ushetani iingie kwa hii Kenya. Government wako responsible for this act of lesbianism in Kenya. Wao ndo walikubali hiyo kitu, ushoga zote zikubaliwe Kenya. Unaona? So if you know we ni mzazi na uko na that katabia ka lesbian, make sure you talk to your child. Ama uko na ushoga wako, make sure you talk to your child. Mwambie kwamba whatever I am today si venye mtu mwingine yako, because kama ni mzazi na already uko na that relationship of za ushoga, make sure umeelezea mtoto wako kwamba wakati atatoka outside here, she or he will meet different people with different beliefs, you see, with different side of whatever life. Make sure umeelezea mtoto wako atapatana na wengine wenye si kama wewe na wenye si kama yeye, because a lot of parents today wameingia kwa lesbian, especially single mothers, na wameingiza wasichana pale. I'm not talking this ati ku attack single mothers. You know, every time someone says these things, mnakuja hapa is mumefura vichwa ati oh, umeambia single mothers hivi na hivi. No, I'm not trying to attack single mothers. Mnanielewa? Ni vitu zinaendelea siku hizi. Hawa watoto wanalearn hizi vitu from their parents. Kuna hawa wanawake kwa life zao wamefanya ni kama wamelaani wanaume, and because of that mnafanya vitu zenye zita affect watu wengine na watoto wenu. Unaona, unaonyesha mtoto mambo na lesbian, akifika pale shule akishasikia wengine wakiongea hivi hivi, that spirit inamjaa. Okay, now the kid thinks that anaweza control everyone to be like her. Those eight Utumishi Girls wenye walichoma shule because of rejection. Unakuwa rejected by who and for what? Imagine wewe kama mzazi umepeleka shule ya mtoto wako grade 10 ndo amejoin boarding, and then mtoto wako anaenda kuanza kuingizwa kwa vitu zenye hata haelewi.
And this is not the first school yenye imekuwa na hizi issue. A lot of schools zinachomangwa, zinafungwa juu ya lesbianism, gayism, whatever. Unaona? Na hizi vitu sana sana watoto wamelearn from home. Parents, do we take time to talk to our kids? Do we take enough time? Ama we time ya kuenda chama inakuanga mingi hata kuliko ile time unaongelesha watoto wako? How many times per month do you sit down with your child umwongeleshe? How many times? Juu niko sure kama wale watoto wangekuwa wanaongeleshwa na wazazi wao, wazazi wao wangekuwa wamejua tabia zenye watoto wao. Let me tell you, we kama mzazi ukikalisha mtoto wako chini twice ama mara tatu umwongeleshe, you will know the kind of child you have. If ni lesbian, you will know. If ameingiwa na that ka spirit of lesbianism, utajua the moment umemkalisha chini umwongeleshe. Jaribuni, tujaribu kuonyesha watoto wetu kwamba in this life you have to accept everything. Kwa hii life kuna kitu inaitwa rejection, kuna love, kuna heartbreak. Hizo vitu train your child about them because zitampata kwa njia in this life. Atapatana nazo. Rejection, heartbreak, love, challenges in life. Kuna time life itamwendea vizuri, kuna time itamwendea hivi hivi milima na mabonde. We have to train our kids hivyo, na pia wakuwe na utu. Because wale watoto wameshikwa ni wakubwa, wengine ni 17 years. 17 years ni mtu in the few months atakuwa adult, 18 years. That person kama ni lesbian aliuanza kitambo sana na anajua. Now imagine before hii shule ichomwe, the kind of the girls, how many girls wali go through kukua abused na wakubwa juu ya hiyo mambo na lesbian. Ni wangapi walikuwa victims of kukua affected na mambo wanafanyiwa juu ya hiyo lesbian? Ni wangapi wametraumatiziwa juu ya hizo? Unajua hata nimekaa hivi nikajiambia those girls wanahitaji counseling, deep deep counseling. Because if true lesbian ilikuwa kwa ile shule, kuna wengine wamepitia traumas they cannot talk about. Hawakuwa na courage ya kuambia mwalimu. And the funny thing, when these things are happening in schools, it's not like teachers hawajuangi. These teachers wanajuanga what is happening, what is going on, and the some choose to keep quiet. I understand that walimu hamlipwi kufunza discipline, but again, you as an adult, as a teacher, kwa nini uone some behaviors zinaendelea kwa shule na unyamaze? Tutalaumu shetani hadi lini juu ya tabia zenye watoto wanatoa kwetu? Till when? Till when tutalaumu shetani juu ya tabia zenye wewe ni mzazi? Mimi I'm saying this because I've seen wazazi wengi sana wakijaribu kuintroduce wasichana wao kwa lesbian by force, wa single mothers. I've seen some. The December last year, December ya last year ndo tuingie mwaka yenye tuko 2026, nilipeleka watoto wangu kinyozi somewhere. Nilipeleka kijana wangu na mtoto mwingine kinyozi somewhere, and kwa hiyo kinyozi nilimeet a lady. Okay, that lady alikuwa amenyoa kama mwanaume, you understand? Ukiwa tu lesbian, muonekano wako unaonekananga. Wananyitanga sijui study, whatever. Nilimpata kwa kinyozi that lady na akanyolewa a very cute haircut. What can I say? A very cute haircut for men. It was okay kwake kunyolewa kama mtu mzima. But kitu iliniumiza ni eti after yeye amenyolewa, that lady forced msichana wake, that girl was like 11 to 12 years, alimforce kunyolewa the same same style. Now the girl was not even comfortable getting the haircut, but the mother insisted na mtoto akanyolewa hiyo hairstyle. What does that even mean? What does that mean wakati you as a mother you una dress like a mwanaume, you act like a mwanaume, just because you heartbreakiwa na wanaume you choose to be one of them. And now you are forcing your innocent child to join you. Na hapa ndo kunatokana na tabia ambazo mtoto akienda kwa boarding school ana explore tabia zake kabisa. Akipatana na wale wanakuwa influenced haraka, ana continue. Akipatana na wale wenye mama zao wamelelea kwa msingi ya kanisa, Wale mama zao wamelea na Bible. Ndo inafika mahali unaona wanakuwa rejected because kuna the girls wenye wanajua hiyo ni ushetani. Ndio unaona inafika mahali wanachoma. So you as a parent, jichunguze taa sana, jiulize tabia zenye, what is my child learning from me? What is my child learning from me? We mzazi, we kama mzazi unafaa kujiuliza hiyo. And sometimes ukiwa na mtoto mkubwa umkalishe chini umuulize, Fulani, we unasomanga nini kunihusu me as your mother? What something do you learn from me? Eh? Uliza watoto wako maswali, interact with your kids. We are getting tired of watoto kutoka kwa kulelewa kudekezwa dekezwa na matabia mbaya mbaya, wanaenda wanatumalizia innocent kids kwa shule. Wale wazazi walipote, wazazi 16, and kuna some rumors saying that watoto ni more than 16 wenye wamekufia pale. I saw some rumors saying that. So imagine the kind of pain those parents are going through. Imagine the pain. Your daughter, your child amechomeka to beyond recognition. Now you have to go and do a DNA test ndo ujue if huyo ni mtoto wako. Just because of kinyangarika ya mtoto yenye mzazi wake ameleanisha hivi hivi. Eh? Unaleanisha mtoto hivi hivi ukimwonyesha ya that you know what kama mama baba, you can get anything you want in this life. You can get it by fire by force. Eh? Nafika mtoto mahali mtoto atikukua rejected sasa ni kitu kubwa. Na wakati atatiwa mimba na aachwe. Na wakati atatiwa mimba, manake itafika mahali ataona hii ushoga ameanza haifai. Wakati huyu msichana atatiwa mimba na aachwe, si anachoma Kenya mzima? Tulee watoto na reality. Gone are the days zenye tulikuwa tunaambiwa ati oh, hii kitu inaitangwa sijui nini. Wazazi wetu walikuwa so afraid of kupronounce vitu venye ziko. Eh? Unaona hapo, unaona hako kakitu kakukojoa, unaona hako. Siku hizi tunaziita na majina venye zinaitwa. So wewe kama mzazi, bwana lea mtoto wako as if there is no tomorrow. In fact, tomorrow is never promised. What if kesho hauko? Does it mean mtoto wako atabaki huku akitesatesa watu mwishowe ashutiwe na bunduki amalizwe? Eh? Lesbianism in schools imekuwa too much, even in boys schools. Huu unapeleka mtoto wako hapo wa grade 10, ameenda kusoma, anaenda anaanza kutesateswa na mavijana wale wakubwa wanamaliza form 4 and all that. And at the end of it, we come back and start blaming the government. At the end of it, we come back and start questioning the school management. Atuka nini, oh, CCTV zinafanya nini kwa dormitory, CCTV is this. This is sad. And now I understand kwa nini utumishi ilikuwa na hizo CCTV kwa dorm, if this is what these girls used to do. And imesemekana even the parents agreed for these CCTVs to be there. Walikuwa wanajua. And it's so sad. 16 angels wamedisappear hivyo juu ya mitoto ingine hapo, sijui hata